Usiku wa kuamkia Jumapili hii huko Las Vegas nchini Marekani kutapigwa pambano la ndondi la uzito wa juu kati ya Marekani Deontay Wilder na Mwingereza Tyson Fury. Hili linakuwa pambano la marudio baada ya lile la mwanzo mwishoni mwa mwaka 2018 na kutoka sare. Wiki hii wawili hao walitambiana karibu wazichape kavukavu walipokutana na waandishi wa habari. Wawili hao ambao watapanda kuzichapa kwenye ukumbi maarufu wa MGM Grand waliachanishwa na timu zao baada ya kurushiana vitisho mbele ya waandishi. Kwenye mahojiano na BBC, Wilder amemwambia hasimu wake, "Nimekurudisha na kuweka chakula kwenye meza yako." Wilder aliendelea kutamba, "Nimekupata pindi umeelemewa na dawa za kulevya, mkubwa kama nyumba na unayefikiria kujiua." Fury alizichapa na bingwa huyo wa dunia wa mkanda wa WBC Disemba mwaka 2018, ikiwa ni miezi 6 baada ya kurejea tena kwenye mchezo huo kufuatia kupotea kwa miezi 30, kipindi ambacho alikuwa akitumia dawa za kulevya na kuzama kwenye ulevi, kuongezeka uzito na kupambana na changamoto za afya ya akili. Mara ya mwisho wawili hao walipokutana kuongea na waandishi wa habari huko Los Angeles mwaka 2018, mambo yalichemka pia kiasi cha kuzuka varangati. Kipindi hicho baadhi ya watu walihisi ilipangwa. Awali wawili hao walikuwa watu wenye ukaribu, lakini ulivunjika. Mwaka jana wakiwa kwenye studio moja huko Uingereza, walilazimika kukaa kwenye kochi moja la kusubiria, lakini hawakuongeleshana kitu au hata kutazamana. Akijibu kejeli za Wilder, Fury alisema, anaongea utumbo kuwa alinipa mimi fursa. Nilimfanya alipe fedha nyingi zaidi katika maisha yake. Nilimleta Las Vegas na hivi ndivyo ananishukuru. Nitakustaafisha kimoja, usihofie kuhusu hilo, alitamba Fury. Ana wasiwasi ndani, naona moyo wake ukidunda kupitia sweta lake. Anaogopa na anapigwa knockout. Waingereza wanadai kuwa pambano hilo la uzito wa juu ni kubwa zaidi katika kipindi cha miaka 50. Kama Fury akishinda, mikanda yote minne ya uzito wa juu itabaki nchini Uingereza kwa kuwa Anthony Joshua tayari anayo mitatu. Wilder amewahi kushinda knockout nyingi zaidi kwenye historia ya ndondi za uzito wa juu, lakini wiki hii alisema aliujeruhi mkono wake wa kulia na hakuwa vizuri kwenye pambano lake la mwanzo. Kwa upande wa Fury, alipigana kwenye pambano la mwanzo akiwa ndio amerudi tena kwenye ndondi. Fury anaingia ulingoni kupambana na bondia ambaye amewahi kuwaangusha chini mabondia wote aliyowahi kukutana nao na ambaye hajawahi kupigwa katika mapambano yote 43 aliyowahi kupigana.